Wanafunzi 200 kutoka shule ya msingi ya sekondari wanaokumbwa na changamoto ya kusafiri mbali kufika shuleni katika eneo bunge la Lamu Magharibi wamepokea baiskeli kutoka kwa wahisani. Kulingana na wahisani hao, usafiri ni changamoto inayowakumba wanafunzi wengi kaunti ya Lamu na maeneo mengi nchini. Kwa upande wao, wazazi wa wanafunzi walionufaika na baiskeli hizo walielezea kuwa wana matumaini ya watoto wao kuendelea na masomo yao vyema bila tatizo la usafiri.
Just to see us that our children are.
Itawasaidia kwa sababu kwa mfano nikipiga mfano kwa huyu mtoto Lea, kutoka mahali anatoka nyumbani kwangu mpaka nyumbani mpaka shuleni ni hatua ya kitu kilomita kama 5 6 hapo, na inabidi atoke mapema sana na giza. So yule mwanafunzi naona kwamba anakuwa sometimes anakuwa bado ile inamweka stress kwamba hiyo kurauka mapema kwa sababu ni muda, ni safari ndefu na inabidi atembee. So itampunguzia pia stress kwa sababu ataweza kuamka na wakati, na ile baiskeli itamfanya pia itamsaidia kufika shuleni na mapema.
Kutafuta hizi huduma ni lazima tuzingatie masala ya usafiri, ni barabara zetu, ni njia zetu tunazoenda, hususan kwa wanafunzi. Wanafunzi wanapata changamoto, upate mtoto yaamka saa 10 za asubuhi wa kike kufunga safari ya kilomita 7 ili kufika shule. Na hizi ndio changamoto ambazo husauliwa sana kama huko katika miji mikubwa.
Tumefanya kazi kwa the whole country with the different partners, specifically to help in bridging the gap of mobility, to enhance sexual education and rights for our adolescent girls in school. And we are envisioning partnering to make sure that mobility is not a challenge to school-going kids.
Wafanyabiashara wa makadamia yanayouzwa yakiwa bado hayajakobolewa wanailaumu mamlaka ya kilimo na chakula AFA